Story hii inatokea jijini Arusha leo Februari 20 ya mwaka 2025. Mfanyabiashara maarufu Saleh Salim pamoja na mwenzake Sheikh Mfinanga, watuhumiwa hao waliosomewa mashtaka ya uchumi kwa kutakatisha kiasi cha fedha cha bilioni 1 na kosa la kuunda genge la uhalifu kinyume na sheria. Akizungumza mashtaka hayo, wakili mwandamizi wa serikali Edga Bantulaki ameieleza mahakama hiyo kuwa mshtakiwa namba 1 Salim alifanya makosa hayo ya utakatishaji fedha kuanzia mwaka 2019. Aidha, wakili mwandamizi Bantulaki ameeleza kuwa katika kesi hiyo jamhuri itakuwa na mashahidi 80, vielelezo 461 pindi kesi hiyo itakapoanza kusikilizwa katika mahakama kuu ambayo ndio yenye uwezo wa kusikiliza makosa ya kuhujumu uchumi ijulikanayo kama mahakama ya mafisadi. Kwa upande wake, mawakili wasomi wakiongozwa na Moses Mahuna na Faisal Rukaka wanaomtetea mshtakiwa namba 1 Saleh Salim wameeleza kuwa mteja wao alikamatwa tangu mwezi wa 8 mwaka jana na hatimaye sasa anaenda kupata haki hiyo pindi kesi itakapotajwa. Ripoti kutoka Arusha, mimi ni Louis Morgan.
Sisi tuna reserve haki zetu za kuleta mashahidi na vielelezo tutakapofika Mahakama Kuu katika uendeshaji mzima wa shauri hili. Na tangu amefika mahakamani mara ya kwanza, tulifanya jitihada nyingi sana za kujaribu kulisukuma jambo hili liweze kukamilika na hatimaye aweze kushtakiwa au ikiwezekana DPP aweze kuondoa mashtaka dhidi yake. Kuna mashahidi 80 kwenye kesi nzima. Hati ya mashtaka ina mashtaka 60 na vielelezo vilivyopo katika shauri zima kuna vielelezo 100.
Mnamo mwaka jana kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 8 kuliripotiwa malalamiko kutoka kwenye kampuni ya Sunset Tarangire Limited na Large Holding Company Limited wakimlalamikia mkurugenzi mwenzao ambaye anaitwa Saleh Salim Alamry, ambaye analalamikiwa alifanya vitendo vya kiuhalifu na kupoka hisa isivyo halali za kampuni hizo zote mbili, hisa 18, na kuiba fedha au kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kuwadanganya wakurugenzi wenzake wawili Harid Alraji na Abdulkarim Alraji ambao ni raia wa Saudi Arabia. Baada ya uchunguzi kukamilika, leo hii mnamo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025 tumefanya kitu kinaitwa committal proceedings, yani kumfungia rasmi mashtaka mshtakiwa Saleh Salim Alamry na mshtakiwa mwenzake aitwaye Sheikh Mfinanga ambaye ni wakili na kuwa committed kwenda kusikiliza mashtaka yao katika Mahakama Kuu kitengo cha rushwa na hujumu uchumi kwa makosa 60 ambayo yanawakabili, yakiwemo makosa ya kuongoza genge la uhalifu, kugushi nyaraka, vile vile kutumia nyaraka za uongo kwenye kuzisajili nyaraka zingine ili kuweza kupata hizo hisa ambazo walikuwa wamejipatia 18, na vile vile walikuwa wametumia taarifa za uongo kuweza kujipatia fedha kutoka kwa wakurugenzi wenzake ambao ni raia wa Saudi Arabia. Pia kosa lingine ni utakatishaji fedha na vile vile ubadhirifu wa fedha za kampuni ambazo zina zaidi ya shilingi milioni 8 za dola za Kimarekani. Kwa hiyo kwa leo sasa, hatua tuliofikia baada ya kumaliza uchunguzi wetu, ndio tumefanya hatua hiyo ya kumkomiti mshtakiwa hao wawili kwenda kusikiliza mashtaka yao rasmi Mahakama Kuu, ambayo kwa watu wengi sana wanaijua kama mahakama ya mafisadi. Kwa hiyo ndo tumempeleka huko aweze kusikiliza pande zote mbili kusikilizwa na mahakama kutoa haki yake, nani ambaye amekosea katika vitendo hivyo. Lakini mashtaka ambayo yanawakabili ni mashtaka 60. Mengi yametendeka katika mikoa ya Manyara, Arusha, Pwani, Dar es Salaam. Sababu yeye alichokuwa anafanya kwa mujibu wa ushahidi ambao uliokuwepo, ambao hatutaki kuongelea sana, ni kwamba alikuwa ananunua hizo mali kwenye hizo sehemu zingine tofauti tofauti. Tuna jumla mashahidi 80 kwa sasa.
Ambao tayari tumetoa maelezo yake hapa na tumewapa upande wa utetezi nao, na vile vile tutakuwa tunategemea vielelezo vya nyaraka 461 na vile vile vielelezo vya vitu ambavyo ni zile nyumba ambazo alikuwa anazinunua. Nyumba ziko 12 hadi sasa hivi.
Leo tulikuja kwenye kesi ya Saleh Alamry na mwenzake. Na kesi leo ilikuwa inakuja mbele ya mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya hakimu mkazi Arusha, na ni kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilifunguliwa mwaka 2024 na ilikuwa katika hatua za uchunguzi kwa maana ya preliminary investigation, na leo tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa committal proceedings baada ya kuwa DPP amepeleka mashtaka Mahakama Kuu. Kwa hiyo mahakama hii ilikuwa inajaribu kupitia ushahidi mzima na vielelezo na idadi ya mashahidi na mashtaka yaliyopelekwa kule Mahakama Kuu ili iweze kuyakusanya yote na kuona ushahidi huu kwamba sasa unastahili huyu mtu afikishwe Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikiliza kesi yake. Kwa hiyo leo hizo ndo hatua ambazo tulikuja mbele ya mahakama hii kuendelea na kukamilisha na kulikusanya jalada zima ili liende sasa Mahakama Kuu, kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Sisi tuna reserve haki zetu za kuleta mashahidi na vielelezo tutakapofika Mahakama Kuu katika uendeshaji mzima wa shauri hili. Kwa hiyo sisi tumejipanga, shauri itakapoitwa Mahakama Kuu, siku ambayo tutapokea wito wa kwenda Mahakama Kuu mbele ya msajili, mbele ya jaji ambaye atapangiwa shauri hili, tutafika na tutamtetea mteja wetu. Kimsingi ni kwamba mteja wetu alikamatwa mwezi wa 8 mwaka jana 2024, ndipo alipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Na tangu amefika mahakamani mara ya kwanza tulifanya jitihada nyingi sana za kujaribu kulisukuma jambo hili liweze kukamilika na hatimaye aweze kushtakiwa au ikiwezekana DPP aweze kuondoa mashtaka dhidi yake. Na kusema ukweli ni kwamba katika kipindi chote hicho tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa upande wa mahakama na hata upande wa ofisi ya DPP. Na leo mnaona hili zoezi limekamilika na sasa tunapelekwa Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ili kuweza kusikilizwa. Sasa kutokea hapa tuna imani kwamba ndani ya muda mfupi, pengine kipindi kisichozidi wiki moja, tutakuwa tumeshafikishwa mbele ya Mahakama Kuu kwa ajili ya kuanza usikilizwaji wa shauri hili, kwa sababu wewe umesikia pale mahakamani kuna mashahidi 80 kwenye kesi nzima. Hati ya mashtaka ina mashtaka 60 na vielelezo vilivyopo katika shauri zima kuna vielelezo 461, na vielelezo 461 kuna vielelezo kwa maana ya documents na kuna vielelezo ambavyo vingine ni physical kwa maana ya assets, kwa maana ya properties ambazo ni landed properties ambazo hazihamishiki ambazo ziko 12. Na ukitazama upelelezi mzima wa kupeleleza jambo kubwa namna hilo lenye uzito wa namna hiyo, hata uendeshaji wake pia utahitaji pengine kutoka hata ndani ya vyumba vya mahakama na kufanya visitation kwenda kutembelea mali hizo. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba mahakama, kwamba sasa kwa kuwa jambo liko upande wa mahakama, DPP ameshamaliza zoezi lake, ni upande wa mahakama sasa kutupangia, na tuna imani ndani ya wiki moja tunaweza tukawa tumefika mbele ya Mahakama Kuu kwa jaji ambaye atakuwa amepangiwa shauri hili.